Yo, ebana Rose Ndauka anasema kwamba wasanii wa kiume Bongo wajiandae kupoteza kile ambacho walikuwa na kion kwa muda mrefu, kwa sababu Idris Sultan amekuja vizuri, anakuja ku take over. Yeah. Rose Ndauka anasema kwamba sasa hivi jamaa anaonyesha yuko serious kinoma. Kwa hiyo kama kuna wasanii wanabweteka wa kiume inabidi waendelee kukaza. Idris si mtu wa mchezo mchezo. Amezungumzia pia issue ya kuhusishwa na beef kati ya yeye na Shamsa Ford. Amesema kwamba hana beef lolote na hajawahi kuwa na tofauti na msanii wa kike yote nchini Tanzania, na kama kuna mtu au kuna msanii yeyote yeye anamchukia na nini, basi yeye anachofanya ni kumpa pole tu. Amenyosha maelezo kupitia E-News Rose Ndauka.
Nimependa waigizaji waliokuwepo pale.
Hujatamani kuwa pale?
Kiukweli mimi ni na macho ya kuangalia kwamba wamefanya nini. Kwa hiyo nimependa, nimefurahi nilichokiona.
Ungepewa nafasi ungefanya zaidi ya vile, au unaona wamefanya kama Rose angekuwepo?
Yes, naona wamefanya kama Rose angekuwepo. Yeah.
So haikufanyi utamani kuwa pale?
Hii nitamani kuwa, lakini pia nikiwepo sio mbaya, I'll be a team. Yeah.
Lakini unahisi kwamba Idris ni mwigizaji ambaye anaweza akaleta challenge kwa waigizaji Bongo?
Kabisa. Idris anaweza akaleta challenge katika tasnia ya filamu Tanzania. Yeah.
Ni mtu ambaye watu wengi wamekuwa wakimchukulia kwamba ni mchekeshaji. Kwa hiyo movie ambayo ameigiza leo ni kama imeonyesha picha nyingine. Una kipi cha kumwambia?
He's talented. So atumie talent yake vizuri ili aweze kusaidia pia na vijana wengine kufika pale yeye alipofika. Namwambia nafasi yake iko kivyake vyake. He's unique. Kwa hiyo anatakiwa atumie ile uniqueness yake kuweza kuleta mabadiliko chachu kwenye tasnia ya filamu. Idris, unafanya vizuri, jitahidi sana kutumia talent yako vizuri.
Wewe unajua hii ni news, umbea lazima uwepo kati pale. Uliona video ya Shamsa juzi kati akiongelea, mko sawa na Shamsa?
Mimi niko sawa naye, sijui kama yeye yuko sawa na mimi.
Uliona video aliyopost juzi akiongelea?
Yeah? Actually sipendi kuongelea sana kwa sababu sijaielewa. Kwa hiyo sipendi.
Umeshawahi kukwazana sehemu yoyote?
Inawezekana kukwazana kwa kibinadamu ni kitu cha kawaida sana.
Ulishawahi kupishana naye kwenye biashara au kwenye sehemu yoyote?
Never.
Okay. Kwa nini unahisi kwamba ushawahi kumkosea kama sio mtu ambaye mmekuwa mkihang naye sana au ukiwa karibu naye?
Kiukweli mimi na Shamsa, yani nikiongelea ukweli, sehemu pekee ambayo tunakutana ni kwenye kazi. She's not that my friend kwamba tutakutana tu labda tuna hang out, labda kwenda dinner au kuongea vitu fulani. Hapana, ilitokea tu alikuja kwenye birthday party ya mwanangu, that's it. Nadhani hiyo ndo event ambayo imetokea tofauti na kazi. Otherwise sijawahi kuwa na event na Shamsa tofauti na kazi. Yeah.
Na ile ndio tatizo litakuwa lilianzia pale labda?
I don't know, I know nothing.
Ulipoona ile video wewe kama Rose sasa, ili kupunguza maswali kwa waandishi na watu ambao wako nje, unaongea nini lakini unamwambia nini Shamsa?
Kiukweli sina cha kuongea. Yeah.
Hujaona kama kuna tatizo?
Yaani sijui kama kuna tatizo.
Ushawahi kuwa na beef na msanii yoyote wa kike Bongo, Rose?
Kiukweli hapana. Yeah.
Kuna kiki yoyote ambayo ushawahi kuifanya ikakukera ikakuboa au
Yani
kuna kiki yoyote yani labda kwamba ulishajaribu kwamba labda hebu ngoja nitengeneze hiki kitu, skendo yoyote kwenye maisha yako alafu ukajutia?
hapana, sijawahi kutengeneza kiki yoyote kwenye maisha yangu. Nadhani mimi mwenyewe ni kiki, kwa hiyo I don't need kiki.
So unavyoziona zinakuja sasa hivi unaongelewa ongelewa Shamsa Rose, Shamsa Rose, unajisikiaje?
Mimi huwa namwachia Mungu kwa sababu Mungu ndo anaweza akatujaji sisi vizuri kuliko sisi wenyewe ambavyo tunaweza tukajijaji.
Na tusitegemee kusikia chochote kwa Rose kuhusiana na mtu yoyote au na Shamsa.
Hapana, yani usitegemee kusikia bifu kutoka kwangu kuhusiana na msanii yoyote.
Na kama anakuchukia msanii yoyote bila labda wewe kujua au unajua,
Kama ananichukia it's up to yeye, mimi simchukii mtu yoyote yani. Kwanza nahisi chuki inapoteza vitu vingi kwa mtu ambaye mwenye chuki. Lakini mimi sina chuki. Yeah.
uko peace, una beef na mtu?
Very. Sina beef na mtu.